Mbwekse, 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 mbwekse. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. Noma si noma. Wangapi wanasema ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma? Leo ni leo, msema kesho. Ni mbwekse si mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse.
Shika hizi vitu.
Eish, guy.
Hebu sema asante before nisichukue.
Na sasa kwa nini umenigonga?
Sema asante ama niende nazo.
Ah, asante basi.
Na mbona unakaanga vibaya hivyo?
Ai.
Eh? Mimi unajua hata nakonga nashangaa sana tuko related aje. Hebu maliza kusoma uoleke utoke kwa hii boma. Umepiga nguo za babako pasi.
Si ilikuwa tani yako upige nguo pasi.
Ah, leo siwezi piga. Leo naenda kwa kina Mato, wako na baby shower. So usilale mapema, utanifungulia mlango. Kina dad walisema wanakuja saa 5.
Ehe.
So utanifungulia mlango. Fika hapa saa 8 hivi unusu. Sio hivyo na nimehitaji chocolate.
Ami, hapana, mi nakusema.
Usilale mapema. Alafu uoge. Unanuka aje hapa?
Amini. Sasa funga.
Tunapiga ngwai chain. Mm? Mimi nakupitisha ngwai. Mm? Badala ya kuvuta ngwai yako unaanza kutupea story, si ndio? Nviiri the Storyteller, rada yako ni gani? Shida yako ni gani? Ha? Mimi nakungoja hapo kwa hamu na gamu. Umeshikilia kitu hapo, unaanza kutupigia tu story. To make everything worse, wewe ni stammerer. Buda, pitisha hiyo ngwai, wacha story mingi jo. Usinifanye nikasirika hapa jo. Mi mwenyewe nimekuja hapa kuvuta hii ngwai nitoe stress, wewe unakuja kunipea stress hapa, acha ujinga.
Ha? Nyinyi mnafika saa hii. And na wewe huko hakuna kukimbia kama umevaa suruali ya jeans. Not unless ni jeans za familia, kukimbia ni kinyasa. Hakuna. Wewe, can you panga line hapa?
Ah, mi nimeshakimbia yangu afande.
Wewe ulikuwa na wale wameenda marathon saa hii.
Eh, mi ndo nimeongoza.
Jina yako ni nani?
Amufa, hiyo hapo.
Amufa. Amufa, umekuja kushow off ama kukimbia? Umetoka hapa saa hii usharudi.
Ah, mi ni nimekimbia afande.
No. Amufa, you are disqualified.
Disqualify tena afande.
Yeah, Amufa, wewe tukikupea bunduki utatoroka nayo.
Ah, siwezi toroka afande, siwezi toroka.
Nani atakushika Amufa? Eh? No, Amufa, looking at you, fanya hivi. The height you have it.
Ndio.
Abu simama hapo tutaangalia maneno yako.
Sasa.
What is your name?
Lionel.
Lionel, you are disqualified.
Yes. Mbona?
Lionel, hata kama wanasema don't judge a book by its cover, wewe hata cover hauna.
Sasa mbona?
Ha? Wewe Lionel, wewe huwezi ingia police service. Hii meno Lionel utauma washukiwa.
Hai sasa aje.
Hapa utoboi Lionel jamani. Hebu inama. Lionel, hii ni tattoo ama ni panga umekatwa nayo?
Hii ni panga hizi.
Eh?
Hizo ni panga.
Na unaniringia. Ulikuwa na ngapi high school?
High school nilikuwa na D.
Eh. D.
Yeah.
Hesabu?
Hesabu nilikuwa na E.
Lionel, utaweza aje kuhesabu risasi na E mathematics? Huwezi hesabu risasi? Lionel, you are disqualified.
Sasa aje sasa.
Rudi, utahesabu aje
Hapana.
Yes, Kopro.
risasi na E mathematics?
Kopro, dakika moja tu, acha niongee na kijana.
Yes sir. Huyu.
Yes, kijana, dakika moja.
Huyu hata kama ni use a thief to catch a thief, huyo ndiye thief mkubwa.
I will deal with him, don't worry, yes.
Okay.
Kijana, hadi wewe umeona hapo huwezi toboa.
Haya wewe Amufa.
Hapa si
Eh, itabidi ucheze kama wewe.
nataka ngapi?
Ongea na sauti ya chini.
Nataka ngapi?
Mimi nilikuwa nataka cash.
Cash.
Cash ya 5000, alafu ukishaingia ndani niwekee 6000. Si ni sawa maneno?
Sawa, ina shida.
Weka tu hapo kwa mfuko.
Kwa salama Amufa, lakini kiatu.
Yes, ah, very nice kijana. Kuja. Ah, Kopro.
Yes sir.
Nimeongea na huyu, kumbe alikuwa na miss documents.
Okay. Oh, documents.
Na yes, na ameweza kuniwekea hizo documents.
Lakini mkubwa, mimi my share of the documents sijapata.
Sasa ako sawa. Haina shida, oh, Kopro. Kila kitu atapata. Ah, enda uvae uniform, alafu utajua vile tutaenda.
Okay. Lakini hii document mkubwa, si nikupe namba yangu nifuadie.
Ah, kile tutaongea Kopro. Ndio maneno tu hapo.
Sawa, haya basi. Msichana, wewe unaitwa nani?
Mshemi.
Mshemi. Enda nyumbani kuosha vyombo. Wewe na hii height huwezi ingia police service.
Hapana.
Wewe bado hujafika miaka ya documents.
Mimi si mtoto, niko na ID.
No, sijaitisha documents hiyo ya ID.
Niko nazo hapa ndani.
Ni documents unafaa utume kwa M-Pesa ama uone mkubwa.
Nimequalify.
No, qualify ni wewe.
Simulise.
Amufa?
Yes, afande.
Hii kiatu ni ya mwizi, go back. Ningekuchukua juu. Hebu kutoka hapa msichana.
Afande, mimi sasa ndo tegemeo ya familia.
Can you leave? Mkubwa, hizo documents hata uniwekee kitu jamani.
Ndio hivi tuongee.
Haya basi. Aka kajamaa kajatoka huku leo. Oi boys.
Leo hadi gate imefunguliwa bwana.
Nani? Oi.
Wewe bwana.
Boys. Ah, kumbe tuko hapa nyuma ya gate.
Ah, inakuwaje manze?
Ah, yaje bwana.
Eh bwana, nasikia Sonko amekuja leo na si kampeni anafanya.
Uko fiti? Sonko wa nani? Sonko wa nani bro?
Si
Sonko labda akae Sonko huko kwake.
Ai, buda nasikia hapo alikuwa kumewaka alikujadi na maguards bwana.
Magats nini
na
Eh.
bro?
bodyguards.
Tiga, tiga kwani? Ufala bro. Hapa ni kwangu, this is my house bro.
Acha mchezo.
Sawa sawa.
Na nasikia ilikuwa moto hapa.
Hapa kulikuwa
Moto nini? Tuingie hivyo niwapee chai ufala.
Ah, hata ndio tumekujia.
Si tuchangamkie chai sasa.
Ah, we bwana.
Eh?
Huyu nani huyu bwana? Sasa tutaki cha ya kukunywa.
Eh.
Nataka utuambie vile kulienda. Kaa chini tuambie.
Chai tunataka ingie kwa masikio, si kwa
Oh, mtaka
Kaa chini hapa si.
mdomo.
story.
Hebu tupe mbivu na mbichi after Sonko amekuja.
Hmm?
Kulienda aje bwana?
Bro, acha niambie bro, kwa hii life mwanaume ni kujisimamia bro. Na ni kitu nimetestify leo. Bro, Sonko aliingia hapa hivi bro akiwa amevalia tumbo cut bro.
Inaitwa crop top ndugu yangu.
Hiyo bana, aliingia hapa hivi nayo. Aliingia na mabodyguard bro. Nikashangaa kama ni mabodyguard. Si guard basi hiyo tumbo yake iache kutoka nje ya shati hivyo bro.
He, umemkosea
Bro ni ufala bro,
Yaani ulimwambia hivyo?
heshima.
mimi nilimwambia hata kama anajua mimi ndio niko na makosa hapa kwa hii nyumba, this is my house and he will go by my rules. Nikamwambia kama Nairobi ilimshinda kuwa governor, pia mimi kwa hii nyumba pia mimi nitamshinda.
Yaani ulimwambia hivyo?
Ulimwambia hivyo?
After maneno yote, nilimwambiaje bro, Sonko toka nje, toka kwangu, unaona?
Yaani ulimfukuza? Kwa nyumba amejenga?
Nilimfukuza. Si ndio hiyo? Nilimfukuza hadi na bibi yangu wote, nikamwambia waende wafikirie wajue vile wataishi na mimi Nairobi.
Wewe majamaa, si hapa naona umepewa kofi na si ya kukunywa hii.
Eh? Eh?
Kwani rada.
Hebu angalia uone.
Kumbe alirecord.
Buda si umekuwa kofia maajabu hapa.
Walikuja hadi na cameraman.
Ama ndio maana hapa bado chapati ni moto bwana. Na si umesema sasa Sonko
Hmm?
He.
hakukupiga?
Hebu.
Ndio si nimewambia Sonko hakunipiga, mwenye alikuwa kando yake ndiye alichukua sheria mkononi.
Nenye amekugonga.
Huyu jamaa amevuta hii kofi utadhani yeye ndiye Koffi Olomide.
Hmm? But bro, hii ni sisi ni vitu hivi nitatani nitajua tu vile tutafanya.
Amekugonga.
Ala, sasa pa kuna ikifika mahali kuna violence na unajua vizuri tukishikwa na polisi tunaulizanga, do you know who is his father in law?
Mm. Mm.
Ukipiga simu tunaachiliwa.
Wewe wacha. Unajua hadi tukienda club vizuri yeye ndio tunatumianga tila tulipie madrinks.
Eh? Sasa wewe umechoma.
Mm.
Wewe bwana kuna
But
Eh?
mchezo.
amwezi jua next time naweza pull hata mtoto wa minister.
Sasa ukipata wa minister utatutafuta.
Hmm?
Sasa hii tunataka kwanza kutoka juu sasa hata gari iko hapa nje hatuwezi drive, ishaharibika.
Sasa hiyo ndio time utatu.
Mm.
Eh? What do you mean?
Ama bibi yako ako single?
Eh?
Mm.
Ama sawa tu wewe bro, wewe umechoma bwana.
Hapa sasa wewe. Kwanza nasikia ati uliambiwa uende na wazazi kwa ofisi yake.
Hapo kwa wazazi hata ndo nimekaa chini nikafikiria naweza ingia hata Jivanjee nitafute wazazi wawili nimpelekee.
Wewe jua usipopeleka wazazi unapewa suspension.
Mtu
Hmm?
Utarudi ushago wiki 2.
anaweza dhani umetumwa fee.
Wewe utakaribia msichana wake for 2 weeks.
Wewe bwana, wewe jipange maisha yako alafu tutatutafuta.
Unajua?
Ah, bro.
Jua venye utarudiana na Sonko ama utafute mwingine wa minister alafu utatutafuta. Juu sasa pia si hatuna option.
Na bro, kwani mmekuwa na mimi jua hii do manze? Check man.
Si ndio manze?
Ndio, kwani kuna mchezo.
Sasa
We die together, we grow together.
no, we celebrate together. Hapo kwa kudai ni wewe.
Eh. Si niko hapa Kariakoo, si uniambia nishakuona hata.
Surely. Ah, Tebu umevaaje wewe?
See, you told me I'm coming to meet your parents.
Unafikiri nikwambia uvae official, unajua babangu vile anakuanga mkali.
Ako wapi? Where is it?
Alafu unatuletaje hapa kafo?
Oh, you see ni Kariakoo, si hapa I love the place. Yeah.
Eh, Michelle.
Yes.
Yes, how are you? Bwana, mzee ni aje bwana?
Eh.
Oh, this is your mom. Uliamua kuchukua rangi ya babako. Anyways, my name is Mokaya. Ni chenye nafikiria tu.
Michelle.
Yes.
I hope it's not what I'm thinking.
Daddy is the one.
You're funny.
Eh?
Yeah, mzee, I'm the son in law. Kwa sababu aliniambia wewe ni fan wa Arsenal, nikajua lazima unasaka son in law.
Uh-huh.
Eh.
Michelle. So uliamua ni hivi tu?
Daddy si hivyo, kwangi hivyo na normal day.
Kijana.
Eh?
Hata kuvaa ujui, unavaa luminous, red, blue, socks ni moja.
Ah, mzee, hapo kwa socks, hii socks yangu moja naoshanga nayo vyombo, sasa iko imekauka, so ni kitu nilikuwa haraka haraka tu hivyo.
Kijana. So Michelle uliamua ni hivi eh?
Daddy si hivyo vile unafikiria. Mi
Nafikiria nini?
Eh, no,
Hii ni nini?
umechoma usiongelee.
hapo sasa niko na plan nyingine ya mwisho.
Plan gani wewe?
Nataka nimuingishe hapo kafo nimfanyie shopping.
Shopping na pesa gani na umevaa hivi kama mtu mwenye anaenda kuzamiwa?
Eh, ngoja. Ah, yes mzee. Kwa sababu wewe ni fan wa football. Tuingie hapo hivyo kafo niwafanyie shopping.
Hmm?
Kama ni shopping, twende.
Yeah.
Uko sure?
Be my
Niko sure.
Na pesa gani?
guest, be my guest.
Twende.
Be my guest, twende.
Unakaa kona pesa.
Sasa.
Sisi ai, sisi ndio naona wako na ofa.
Hii ya Black November.
Yes, wako na offer. Yeah, wanasema kwamba it's yes November all November.
Uh-huh.
Sawa sawa.
Eh?
Chukueni trolley tupige hapa hivi. Chukueni trolley.
Hiyo.
Chukua trolley tupige shopping ya Kistar.
Mhm.
Nataka ile. Hapana. Hii. Ah, hapana, hapana, hapana. Nataka hii.
Mama, uchukue tu TV ndogo.
Ah, funga mdomo, wewe ndio unalipa.
Hadi TV.
Haya, umetujenga ukilipa hii.
Eh.
Ah, tumefurahi.
Sasa hapo kwa kulipa ndio iko mambo.
Mhm.
Hapa si ulipe alafu nitakurefund siku nitaleta mahari.
Hauku ulipe?
Eh, yeah, mimi tu kazi yangu ilikuwa tu kuwa plug.
Plug ndio.
Kuwaleta.
Anyway, it's Black November iko na offer, let me pay. But kijana, nisikuone na msichana wangu.
Ah.
Shika hii socks.
Itakuwa umenisaidia sana. Eh.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.